Sio mwisho wa maisha yetu. Kifo ni hatua ya kutoka katika maisha haya tunayozoea ya kila siku kuingia katika maisha mapya ya kudumu na ya kupendeza zaidi. Miaka 5 imepita tangu mpendwa wetu Benjamin alipoaga dunia hii, manake alipopiga hatua ya kutoka katika mazingira ya maisha kama tunavyoyaishi sisi hadi leo. Hiyo miaka 5 si kwamba amemalizika, kwamba ameondoka kutoka katika hali hii tunayoishi sote. Ni imani yetu kwamba ameingia katika hali iliyo bora zaidi na anaweza kuwa wa manufaa zaidi kwetu leo kuliko hata wakati ule alipokuwa katikati yetu. Kwamba kifo sio mwisho. Ningalipenda kuchukua neno moja ambalo Benjamin aliwahi kulitamka mbele yangu na mbele ya waamini wengine na kutafakari kwa kifupi juu ya neno hilo. Sikumbuki mwaka ulikuwa ni upi, wala sikumbuki nafasi ilikuwa ni ipi, ila nakumbuka kwamba katika parokia yake ya Maria Immaculata kule Dar es Salaam, kule Upanga alikozoea kusali, siku moja wanaparokia wenzake waliamua kumfanyia sherehe, na katika kufanya hiyo sherehe wakatoa zawadi mbalimbali. Moja ya zawadi walizomkabidhi ilikuwa ni msalaba, msalaba mkubwa, na Benjamin alifurahia msalaba huo, aliona ni zawadi kubwa. Lakini nakumbuka alitamka, mmenikabidhi msalaba huu mimi nikiwa bado ni rais wa Tanzania, natumaini hamtegemei kwamba nichukue msalaba huu na kwenda kuutundika mahali fulani Ikulu. Watakuwepo wachache labda hapa kati yetu wanaokumbuka maneno hayo. Na akaendelea, sio kwamba nakataa kupeleka msalaba huu na kuutundika Ikulu kwa sababu sina imani juu ya msalaba.
Lakini
Bwana, dada zangu na kaka zangu wa Kikristo, leo hii kutoka hapa Lupaso, wakazi wa wilayani Masasi mkoani Mtwara na Tanzania mzima wamejumuika ili waenzi kumkumbuka na kusherehekea maisha na vitendo vya kipekee vya mtoto mtu wa familia, mchapakazi mkubwa, mzalendo kamili, kiongozi na mwananchi aliyetumikia taifa lake kwa mifano wa kuigwa. Kwa sasa na awali yote, kama ombi la Mheshimiwa Daniel Francisco Chapo, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji, katika hafla hii naomba mniruhusu nifikishe salamu zake za faraja na mashikamano kwa familia ya hayati Rais mstaafu Mkapa na kwa Watanzania wote. Naomba nichukue fursa hii nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia kwa kuniruhusu nikubali mwaliko wa familia Mkapa na kutupa nafasi ya kuzungumza katika mkao huu. Kwangu ni heshima kubwa sana kufika hapa Lupaso na kuungana na wana wa Tanzania pamoja na familia ya hayati Mzee Mkapa katika uadhimisho hili la miaka 5 tangu ametutoka kimwili Daktari Benjamin Mkapa, rais awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara nyingi mtasikia natumia neno mzee, lakini alikuwa ni kaka yangu, lakini mzee ni mzee, maana alikuwa analeta mawazo zaidi kila wakati. Maisha, vitendo na mwelekeo wa Daktari Mkapa vinavuka mpaka wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio wote tunajua kuwa hayati alikuwa kiongozi wa Tanzania, lakini mvuto wa uongozi na utawala wake ulienea si hapa Tanzania bali katika kanda la kusini za mashariki mwa Afrika, barani Afrika na ulimwenguni kote. Ndio maana naona kwa wapo wageni kutoka nchi nyingi za ulimwengu. Wengine walitaka kuja pia. Mzee Chissano alitaka tuwe pamoja, lakini alishindwa kwa shauri ya shughuli zingine. Mkapa alikuwa rais mkweli na mtumishi bora wa ubinadamu. Tukiangalia wasifu wa kazi wa Benjamin Mkapa, tutaona mapema kuwa alikuwa mtu wa kipekee mwenye mwelekeo mzuri sana na wa kuvutia wa kielimu, ambayo baadaye ukawa anakaa katika utaalamu wake aliutumia ili kuongoza Tanzania. Hapa Tanzania Mkapa ameacha alama za nyayo zake za utawala bora. Amepanda mbegu za maendeleo mazuri ya kiuchumi, hasa katika usalama wa chakula, ukuaji wa viwanda na biashara za miundombinu. Katika falsafa zake za maendeleo, hayati alisisitiza jukumu la mwanadamu katika utatuzi wa changamoto za maendeleo. Mara moja alisema, haya maneno mlishaona yameandikwa hapa, kama Kila kwa umaskini ni kushindwa kwa sera ya umma. Pia akasema kuwa umaskini unaweza kuondolewa kwa kusisitiza kama lazima tujue, tumeandikwa mara nyingi hapa, na hili neno linasikika sio hapa Tanzania tu, ni ulimwenguni kote. Huyo ndiye Mkapa tunayemfahamu. Alikuwa mtaalamu wa kusimamia mabadiliko hapa. Pia tusisahau kuwa baada ya muda mrefu wa utawala wa chama kimoja, uchaguzi mkuu wa kwanza umehusishwa vyama vingi vya siasa ulifanyika mwaka 1995 na hayati Benjamin William Mkapa akachaguliwa kuwa rais wa kwanza kuchaguliwa katika mifumo ya vyama vingi. Hayati ndiye aliyekuwa kiongozi wa kwanza aliyefyeka barabara ya mabarabara kwa uchaguzi katika mfumo wa vyama vingi. Si rahisi kuanza na kuongoza mabadiliko makubwa ya kisiasa kama haya. Mzee Mkapa watu wengi wakumuelewa, anza kusema huyu anataka kuuza chama, anataka kuuza nchi, lakini mabadiliko ilibidi yaletwe na aliyaleta. Kama nilivyosema, sio rahisi kuleta mabadiliko. Mchango wake katika kuimarisha uhusiano wa kihistoria wa ndugu, urafiki, mashikamano na ushirikiano wa Msumbiji ulikuwa mkubwa sana. Alifanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha kuwa uhusiano huo utafikishwa kihakika katika mabadiliko ya kiuchumi. Mara ya kwanza alipoapishwa kama rais, kama alivyosema William hapa Maputo, aliniuliza kwa nini tumejenga ile daraja na tunaiacha porini. Sisi tumeshaitengeneza barabara mpaka Tambasawa, fanya chochote ili tukamilishe ile kazi. Nikasema, rais, umenipa kazi, tutajaribu, tutajitahidi. Na ile barabara imeshaanza kujengwa, nimeshafungua kabla sijaacha kazi katika kilomita zaidi ya 70, na tunategemea mwaka umekuja tunaweza kutoka Mueda mpaka Dar es Salaam siku hiyo hiyo tu. Hasa wakati Tanzania ilipochukua mwenyekiti wa viwanda ya maendeleo ya SADC, akiwa mwenyekiti wa SADC, Benjamin Mkapa alishikimiza kujengwa kwa makao makuu mapya ya SADC huko Gaborone. Alikuwa anasema makao makuu ya SADC hayawezi kwenda kwenye box na box na mikono. Leo tunakaa Dar es Salaam, kesho tunakaa Maputo, kesho kutwa Angola, lazima tujenge. Na ilianzishwa kujenga Gaborone. Kitu kikubwa ni kuwa mchango mkubwa zaidi wa nchi zote alitoa Benjamin Mkapa mara moja tu, na sasa tuko kule Gaborone kwenye SADC. Pia tunaweza kufikiria wakati alikutana na Rais Chissano katika hafla hii ya kuadhimisha miaka 5 ya kuaga kwake dunia. Hatutasahau kamwe msemo wake maarufu aliotamka kwa mwaka 2004 mbele ya rais mstaafu, kama alivyosema. Alisema, na hapa nitabidi nirudie, amani yenu pia ndiyo amani ya Tanzania. Hiyo alisema Mkapa. Ndio sasa sisi tunaona sio wakati ule tu wa mapambano, wakati Frelimo ilizaliwa hapa Tanzania pale Dar es Salaam, tulishirikiana pia wakati wa Rhodesia, pia tulikuwa huko wakati wa Idi Amin, lakini sasa tunavyosema hawa majangili Vijana wetu wa Tanzania wapo pamoja na sisi kule. Kwa hiyo zile fikara na ujuzi wa mzee Mkapa mpaka sasa vijana wake aliowaacha kina Samia, ndugu Mwinyi wanaendelea. Ndio hiyo tunasema alipanda mbegu. Mabibi na mabwana, Daktari Mkapa amefanya mambo mengi kwa manufaa ya Watanzania, wa Afrika na ulimwengu wote kama tulivyosema. Mimi binafsi kama alivyosema mtoto wake, nashukuru kwa bahati ya kufaidia na ushauri wake wa mara kwa mara. Kitu tulichojifunza kwa mzee, kwa kaka yangu, ilikuwa kujifunza kusikiliza. Alisema wewe ni rais wa wananchi, lakini afadhali kusikiliza wananchi. Usijifanye kama ni mtu wa ujuzi, watu wote wana mawazo. Na hapa Kardinali Pengo leo katufundisha kwamba mzee akukubali ule msalaba ukae Ikulu. Manake Ikulu ni ikulu ya watu wote, dini zote, hata wasio na dini, hata wasio vyama vyote. Kwa hiyo alinifundisha kwamba lazima usikie watu. Nadhani hilo ni fundisho kubwa kabisa, tukae naye sisi wote hapa. Naomba Mungu aibariki Tanzania. Tunatakia heri na fanaka kwa dada yangu Mheshimiwa Rais Samia pamoja na ndugu yangu Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mwinyi nimefanya naye kazi muda mrefu, kwanza kuwa wakati wa ulinzi tulikuwa pamoja, tulifuatana. Kwa hiyo tunajisikia nyumbani. Asanteni sana kwa kutupa nafasi hii ya kupeleka salama kwa familia na sisi familia yote Mama Anna tuko pamoja muda wote, kama tulivyoongea tulikuwa pamoja wakati wowote, tuko tayari.
Mheshimiwa Mama Anna Mkapa, mjane wa hayati Mzee Benjamin Mkapa, Mheshimiwa Filipe Nyusi, Rais mstaafu wa Msumbiji na Mama Nyusi, wanafamilia wa hayati Mzee Mkapa, Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara, Waheshimiwa viongozi wa serikali na wa vyama vya siasa mliopo, viongozi wa dini mkiongozwa na Mwadhama Kardinali Pengo, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Nami naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika tukio hili la ibada maalum ya miaka 5 ya kumbukizi ya kifo cha mpendwa wetu na kiongozi wetu hayati Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika Watanzania tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi mpendwa wetu hayati Mzee Mkapa kwa urithi aliotuachia wakati wa utumishi na uongozi wake, ambao unabaki kuwa ni nguzo muhimu ya maendeleo na ustawi wa taifa letu kwa sisi tuliopo sasa na wale watakaokuja baadaye. Ndugu viongozi, wanafamilia na ndugu wananchi, mgeni rasmi katika tukio hili alikuwa awe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Alitamani sana awepo hapa kuungana na Mama Mkapa, wanafamilia na viongozi pamoja na wananchi wote katika kutoa heshima zetu tukimkumbuka marehemu Mzee Mkapa ambayo leo imefika miaka 5 tokea atangulie mbele ya haki. Hata hivyo, kutokana na masuala ya dharura yaliyomkabili, ameniagiza mimi nimwakilishe katika shughuli hii. Hivyo naomba niwasilishe salamu za shukrani za dhati Za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwako Mama Mkapa na familia yote kwa kumwalika awe mgeni rasmi katika tukio hili ambalo linatupa nafasi nzuri ya kukumbuka maisha, utumishi na uongozi wa mzee wetu hayati Benjamin William Mkapa. Ndugu viongozi, wanafamilia na ndugu wananchi, Hayati Mzee Mkapa alifanya juhudi kubwa kuimarisha misingi ya umoja wa kitaifa, ikiwemo kuuenzi, kuudumisha na kuulinda kwa hali na mali muungano wetu. Nasi tulioko madarakani sasa tutahakikisha tunafuata nyayo zake na za waasisi wa taifa letu ili Tanzania ibaki daima kwa mfano kwa mataifa mengine barani Afrika, na kamwe tusikubali kuyumbishwa kwa kisingizio chochote kile. Kadhalika, Rais Mkapa alikuwa muumini wa umoja na maslahi ya bara la Afrika ndani ya bara lenyewe na kimataifa, tangu wakati wa vita vya ukombozi na hata baada ya uhuru. Wakati akiwa waziri wa mambo ya nje na baadaye akiwa rais, daima hakusita kutetea na kulinda maslahi ya Afrika katika nyanja za kimataifa, iwe kwenye masuala ya kisiasa, kiuchumi au kijamii. Alitetea uhuru wa Afrika kujiamulia mambo yao wenyewe. Rais Mkapa aliamini katika watu kuishi kwa uhuru na amani kote duniani, lakini zaidi barani Afrika. Ndiyo maana alishughulika sana kutafuta suluhu maeneo mbalimbali ya Afrika kulikokuwa na vita au kutoelewana, hasa mashariki mwa Afrika na eneo la Maziwa Makuu. Mifano ni kama Sudani ya Kusini, Kenya, Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu viongozi, wanafamilia na ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwa hulka yake Mzee Mkapa alikuwa muumini wa ujamaa, kwa maana ya kujali maslahi ya msingi ya watu wa aina zote. Lakini aliamini kuwa malengo hayo ya kijamaa yanaweza kufikiwa pia kwa kutumia na kusimamia vizuri sekta binafsi katika uchumi wa soko. Watanzania sote ni mashahidi wa juhudi zinazofanywa na serikali za kuyaendeleza hayo na kuimarisha mifumo aliyoiasisi na kuiendeleza. Hayati Mzee Mkapa alibuni dira ya maendeleo ya 2025 iliyoweka vipaumbele na ratiba ya kuvifikia katika kuleta mageuzi ya maendeleo katika taifa letu. Leo tunajivunia mafanikio makubwa yaliyopatikana katika utekelezaji wa dira hiyo na kuzinduliwa kwa dira mpya ya maendeleo ya 2050. Pamoja na kukaribisha uwekezaji mkubwa wa sekta binafsi, hayati Mzee Mkapa hakumsahau mwananchi wa kawaida, wakiwemo wanaotegemea sekta isiyo rasmi. Aliamini kwa dhati kwenye maendeleo yanayomnufaisha kila mtu, si ya wachache bali ya wote. Hakutaka wawepo wanaoachwa nyuma, iwe ndani ya nchi, kikanda au kimataifa. Ndugu viongozi, wanafamilia, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, sambamba na muungano ambao ni msingi muhimu wa umoja wa Watanzania, hayati Mzee Mkapa alikuwa muumini mkubwa wa amani. Hakika alifanya hivi kwa kuamini kuwa bila ya amani hakuna maendeleo. Alifanya hivyo kwa vitendo kupitia kauli zake kwenye hotuba zake mbalimbali. Vile vile akiwa madarakani, hayati Mzee Mkapa alishiriki katika matukio mbalimbali ya kimataifa ya usuluhishi ili amani iweze kupatikana. Hivyo basi, niwaombe Watanzania wenzangu tuendelee kumwenzi hayati Mzee Mkapa kwa kuendelea kudumisha tunu ya amani tulionayo ili izidi kuwa msingi wa kupiga hatua za maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii katika nchi yetu. Hakika tunu hii ni muhimu zaidi katika kipindi hiki ambacho Watanzania tunakabiliana na uchaguzi mkuu hapo baadaye mwaka huu. Natumia fursa hii kuwaomba viongozi wa dini, wanasiasa na wanahabari tumwenzi Mzee Mkapa kwa kuendelea kuhubiri umuhimu wa amani. Aidha, kwa pamoja tuendelee kuiombea nchi yetu ili tuweze kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani Na tubaki wamoja baada ya uchaguzi. Ndugu viongozi, wanafamilia na ndugu wananchi, wakati tukiwa katika kumbukizi ya miaka 5 tokea kuondokewa na mpendwa wetu hayati Mzee Mkapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa viongozi ambao wanayaendeleza maono na mambo mazuri yaliyotuachia kiongozi wetu huyu. Napenda kutumia fursa hii kuwasihi Watanzania wenzangu tuendelee kushirikiana na viongozi wetu katika kuhakikisha Tanzania inazidi kupata mafanikio katika nyanja zote za maendeleo kama alivyodhamiria mpendwa wetu wakati wa uongozi na utumishi wake. Ni wajibu wetu tuendelee kumkumbuka hayati Mzee Mkapa kwa kudumisha misingi ya umoja, amani na mshikamano wa Watanzania bila ya kubaguana kwa kabila zetu, dini zetu au sehemu tunazotoka, ili Tanzania iendelee kubaki kuwa taifa la kuigwa. Ndugu viongozi, wanafamilia, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, katika siku hii muhimu ya kumbukizi ya miaka 5 ya kifo cha mpendwa wetu hayati Mzee Mkapa, napenda kuhitimisha kwa kuwafikishia wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki na wananchi wote wa Lupaso kwa wilaya ya Masasi, wa mkoa wa Mtwara na wananchi wote wa Tanzania salamu za upendo kutoka kwangu binafsi na kutoka kwa ndugu zenu wananchi wa Zanzibar. Tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi daima hayati mzee wetu Benjamin William Mkapa. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin.
Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu, na kila ulimi utamkiri Mungu. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Hilo ndilo neno la Mungu.